Kisiwa hiki cha Ukara ambapo bado zoezi lingali likiendelea la kunasua na zoezi zima la uokoaji lingali likifanyika hapa ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe akiwa pamoja na mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo wako hapa wakiwa tayari kuzungumza na wananchi wa hapa Ukara na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Ndugu zangu wana Ukara, habari za jioni. Haya ndugu zangu, bado tunaendelea na zoezi. Nimeona tutoe taarifa kwenu, lakini pamoja na Watanzania wote ambao wanashuhudia tukio hili, tukio gumu ambalo limetukuta wana Ukara pamoja na wana Ukerewe, wana Mwanza, lakini na Tanzania kwa ujumla. Tunaendelea na zoezi la kunyenyua kivuko na nashukuru mko hapa mmeona, na lazima tuhakikishe kwamba kivuko hiki kimenyenyuka na kuendelea kufanya ukarabati. Lakini mpaka jioni hii tumeweka mipango mahususi. Tunacho kivuko MV Temesa kiko Mwanza, kinabeba abiria 120. Tayari tumeongea na General Mabeyo, kesho atatoa mafundi asubuhi wa jeshi pamoja na mafundi wa Temesa kwenda kukiangalia na kukifanyia matengenezo yanayotakiwa, ili kama kitaonekana kwamba kinaweza kufanya kazi vizuri, tuna uhakika kwamba kesho kutwa usafiri utarudi kama kawaida kwenye kisiwa chetu cha Ukara pamoja na Ukerewe. Kwa hiyo tupo hapa, mipango yote tunaifanyia hapa hapa site. Na General Mabeyo mnamuona hapa, ndo mkuu wa majeshi, yeye ndo anayesimamia zoezi la kunyenyua hiki kivuko, na mmeona juhudi mbalimbali zilizopo, na usiku wa leo inaingia kreni kubwa kwa ajili ya kunyenyua. Kwa hiyo tuna imani Mwenyezi Mungu akitujalia mpaka kesho mchana kama muda huu tutakuwa tumefikia hatua ambayo ni nzuri. Lakini ndugu zangu, tumekusanyika hapa kutokana na vifo vilivyotokea. Nitoe taarifa tu kwamba leo vimeongezeka vifo viwili, watoto wawili tumewaopoa leo. Kwa hiyo wenzetu waliotuacha duniani kwa sababu ya ajali ya kivuko tulikuwa 224, sasa hivi wamefikia 226. Kwa hiyo ni vyema tuwe tunawapa taarifa na mnafahamu nini kinaendelea. Lakini jioni hii Mheshimiwa Rais amesema niendelee kupokea michango, na michango inayopokelewa inabidi niwe naitolea taarifa. Mara ya mwisho tumepokea mchana shilingi milioni 7, lakini kuna zilizoingia milioni 50. Kwa hiyo mpaka sasa tuna shilingi milioni 367 fedha ambazo zimechangwa na Watanzania wenzetu, vyombo, mashirika ya serikali, taasisi za kidini. Tuna shilingi milioni 367. Lakini nimeambiwa kwamba kuna watu wengine wawili wako hapa, ningeomba wapite nao waje watamke fedha ambazo wametupatia, maana tunaona tuwe tunawaambia moja kwa moja ili mjue kwamba kuna shilingi ngapi. Wale walioleta karibuni.
Manase.
Mheshimiwa Waziri, mimi nipo hapa nikiwakilisha kampuni ya uchimbaji wa dhahabu ya Geita inaitwa GGM, na nimetumwa tangu jana, niko hapa nifikishe salamu za rambirambi kutoka kwenye management kwenda kwa Mheshimiwa Rais kupitia kwako, lakini pia nimetumwa nije na rambirambi. Leo asubuhi tumeingiza shilingi milioni 30 kwenye akaunti ambayo serikali ilitutangazia, lakini pia leo tumeshusha katoni 2400 za maji ya kunywa kwa ajili ya waombolezaji hapa tulipo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tunaendelea kujadiliana kwa mwongozo wako na viongozi wengine kuona namna gani kampuni inaweza kusaidia kuleta kreni ya kusaidia kuibua kivuko ambacho bado kiko ndani ya maji. Lakini pia tumeshawasiliana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza na ameruhusu tuendelee na mipango ya kuongea na wataalamu wa kutoa ushauri na saha kwa maana ya counselors ambao tunatarajia watafika hapa kesho au kesho kutwa kuanza kutoa ushauri kwa wenzetu ambao wamefikwa na maafa haya. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Kabidhi ile.
Na sasa naomba nikabidhi tu, hii ni pay slip ya fedha ambazo tumeingiza leo asubuhi, naona inatoka Ecobank kwenda kwenye akaunti shilingi milioni 30. Nashukuru sana.
Benki ndio ile benki yetu.
Benki iliyotangazwa Mheshimiwa.
Jamani.
Huyo kaja na karatasi ni ya milioni 30. Kwa hiyo baada ya kupata milioni 30 sasa tuna milioni 397. Milioni 397. Tunashukuru sana Watanzania wote ambao wote wameweka mawazo yetu kwenye ajali hii. Wamekuja wanaangalia hapa Ukara na wanazidi kuchangia, na tunazidi kuwaomba waendelee kuchangia. Ndugu zangu wa Tanzania, bado tunasema tupo katika eneo hili na sasa hivi tumeanza mchakato wa kunyanyua kile kivuko, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagizwa na Mheshimiwa Rais leo asubuhi, tayari tunatangaza tenda kwa ajili ya kuchonga kivuko kingine kitakachofanya kazi kati ya eneo la Bugorora na Ukara, na tutajitahidi kwamba tuchukue muda mrefu ili usafiri wa kudumu uweze kurejeshwa katika maeneo haya. Kwa sasa hivi tunajitahidi kupata kivuko cha haraka ambacho kitaanza kutoa huduma, kivuko cha serikali muda mfupi ujao. Ndugu zangu, ninawashukuru sana na tunaendelea kuwakaribisha. Bado tuko katika eneo hili, eneo ambalo ajali hii imetokea. Naomba kama kuna mwingine.
Yeah.
Mimi naitwa ndugu David Chacho Isiko, ni mkazi wa Irugwa, pia ni mkazi wa Ukara hapa, na wapo na Ukara kwanza pole. Ni mkazi wa kule Chibasi, sehemu moja inaitwa Msosi. Kama kuna mtu hapa na alishafanya kazi kule mchangani Irugwa, kwa jina maarufu sana naitwa Baba Joy. Huu msiba umenigusa, kuna marafiki zetu hapa, ndugu zetu. Nimeona nije nichange hata kama ni kiasi kidogo. Nimekuja hapa na mchango wa shilingi 20,000. Hapa Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana.
Haya.
Ndugu zangu, ametuchangia mchango wa 20,000. Kwa hiyo tuna shilingi milioni 397,020. Hizi ni hela zenu, na mimi kama kawaida namkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zinaingia kwenye akaunti yenu. Lakini ndugu zangu, niwape ujumbe. Nimepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais na kwamba niwaambie kama alivyosema, hela hii ni ya kwenu. Sisi tunaikusanya, imetolewa na Watanzania wenzenu. Kwa hiyo ameelekeza ifuatavyo: kuanzia kesho tarehe 25, wale wote waliopotelewa na ndugu, mnakumbuka wakati tunakabidhi miili ya marehemu tuliwapatia shilingi 500,000. Mheshimiwa Rais ameongeza shilingi milioni moja moja kwa wafiwa wote. Kwa hiyo kuanzia kesho tutafanya utaratibu kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa, na zote zitalipiwa kituo hiki hiki. Kuanzia kesho waje ili waweze kupewa shilingi milioni 1 nyingine kwa kila mmoja aliyefiwa. Lakini pia wale ndugu zetu 41 walionusurika na wao pia watapewa shilingi milioni moja moja. Mheshimiwa Rais anatuangalia kila dakika na aliniambia hii nitangaze leo ili muweze kufahamishana. Kuanzia kesho wale wote waliofiwa wakapewa shilingi 500,000, kesho waje kuchukua shilingi milioni 1 kwa kila yule aliyepotelewa na ndugu. Lakini na wale ndugu zetu ambao walinusurika ambao ni 41, na wao pia watapewa shilingi milioni moja moja kuanzia kesho. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, amesema niwatangazie. Mheshimiwa wetu ni mheshimiwa wa ukweli, amesema hela hii ni kwa ajili ya msiba wa waliofiwa, na msiba uko sasa. Kwa hiyo amesema hatuna haja kuziweka ndani ya akaunti, kadiri ambavyo zitakuwa zinaongezeka, akitoa kibali tunawapatia. Nimeona ndugu zangu niwape taarifa hii kwamba kuanzia kesho wale wote waliofiwa wataongezewa milioni moja moja, lakini wale ambao pia walinusurika watapewa shilingi milioni moja moja kupitia kwenye utaratibu utakaokuwa umetangazwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.